Zanzibar imesema elimu inayoendelea kutolewa kwa jamii haina nia ya uchaguzi hivi karibuni kama inavyodaiwa na baadhi ya wanasiasa. ZEC imeendeleza kuwa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, uchaguzi mkuu wa Zanzibar utafanyika mwaka 2020 na tume hiyo ndiyo pekee yenye mamlaka ya kuitangaza. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Bahati Ahmad.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jecha Salim Jecha, amesema kuwa uchaguzi mkuu wa Zanzibar unafanyika kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na tume hiyo ndio pekee yenye mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi. Akifungua semina kwa makundi maalum ya wanawake, amesema kuwa kwa sasa hakuna mabadiliko yoyote ya viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Fanyika ni matayarisho mwaka 2020.
Sasa niwahakikishie kwamba hakuna uchaguzi mwingine wa kumchagua rais, hakuna uchaguzi mwingine wa kumchagua rais hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wa kumchagua rais mpaka baada ya miaka 5 mingine.
Baadhi ya washiriki hao wameitaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuendelea na utaratibu huo ili elimu iweze kuleta tija hasa katika makundi maalum ya watu wenye ulemavu.
Kuwa wanawake wajitokeze kwa wingi katika daftari la wapiga kura, wajitokeze kwa lengo la kuhakikisha kuwa tunapata maendeleo.
Tunaiomba tume iweke siku maalum wenye ulemavu waweze kupewa ile elimu wakijiona au tume bado inawakubali.
Lakini kikweli tunatakiwa tubadilike. Haya ni maendeleo, na maendeleo mara nyingi tunatakiwa sisi wanawake ndio tufaidike zaidi.
Katika semina hiyo mada mbili ziliwasilishwa, ya wanawake katika maendeleo ya nchi yao na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, zilizowasilishwa na mkurugenzi wa wanawake Bi Nasima Haji Chumu na Mohamed Ali. Nikiripoti ni Bahati Ahmad